Al Amnu TV.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يقبل التوبة ويكفر الخطايا والآثام، ويحب من عباده كثرة الصيام، وجعل للصائمين بابا في الجنة دار السلام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام، خير من صلى وفي شعبان صام، صلى الله وآله وسلم أزكى صلاة وأتم سلام. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أهل الإسلام، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Limetukuka jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, umoja ambaye hana mshirika, Mola wa walimwengu wote. Na pia tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala shukurani ambazo ni mfano wa amri zake, na tunakiri na kukubali ya kuwa sisi waja ni wenye kushindwa kumsifu na kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala namna inavyostahiki, kwa kuwa wengi wetu hatukupewa ufahamu wa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Neema zake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake hazina hesabu wala kipimo, na shukurani zake hazina mwisho. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho, na kwake sisi yote ndiyo marejeo yetu. Tukishahidilia ya kwamba, tukikubali kwa nyoyo, tukitamka kwa ndimi zetu, tukitangaza hadharani pasina mashaka ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika wala msaidizi katika ufalme wake. Na pia tunakubali ya kuwa Muhammad ibn Abdullah ni mja wake na ni mtume wake. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zimminikie mwalimu wetu mtume wetu Muhammad pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake hadi siku hiyo ya malipo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala nasi atujalie miongoni mwa hao. Ndugu zanguni katika imani, na kuhusieni nami pia nikiuhusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala Mnapokuwa mchana mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, mnapokuwa jioni mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, mnapokuwa na shida mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, mnapokuwa na furaha mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, mnapokuwa mahala pasiri, kwani kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo njia peke yake itakayokufikisheni katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ucha Mungu ndiyo wasia wa watu wa mwanzo na watu wa mwisho. Akazungumza aliyetakasika na kila sifa yenye upungufu, mwenye sifa zilizokuwa kamili, ndani ya kitabu chake kitukufu akanena, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao waliokuwa kabla yenu nanyi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika masiku kama haya, kwa historia ya waja wema walikuwa wanalia, yabkuna fi hadhihi alayam, wanalia katika masiku haya, ndani ya masiku haya wanalia. Kwa nini? Biliqai shahri Ramadhan, kwa kuona jinsi Allah subhanahu wa ta'ala amewateua, amewachagua kuweza tena kuwazawadia mwezi mkarimu, mwezi wa Ramadhani. Walikuwa wakizungumza mwezi unapoandama, wakiukaribisha na kuzungumza marhaban bilmutahhari, karibu karibu mwezi ambao unaotusogeza karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, bila shaka katika dua zako mlilie Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukukirimu na kukujalia kuweza kuidiriki Ramadhani, kwa kuwa kudiriki mwezi huyo ni jambo lililokuwa likubwa kabisa. Na ndio maana akazungumza al-Imam Ibn Jauzi akasema, law qila li ahli al-quburi tamannaw, hivi wakiambiwa watu ambao wamelazwa makaburini, mnatamani nini? Mnahitaji nini? Watajibu na kusema latamannau yawman min Ramadhana, tunatamani siku moja tu ya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kumbe hii ni fursa ambayo tumejaliwa, fursa ambayo mwezi huyu ukiingia na kuandama, kheri zake zinaanza. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo aliyopokea al-Imamu Tirmidhi akisema, idha kana awwalu lailatin min Ramadhan, unapokuwa usiku wa mwanzo wa mwezi wa Ramadhan, Allah subhanahu wa ta'ala anaifungua milango yake yote ya pepo, anaiacha wazi. Kwa nini anaiacha wazi? Ili waja wake wafanye matendo ya kuwaingiza ndani ya pepo. Allah subhanahu wa ta'ala anaiacha milango ya pepo minane yote wazi. Udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, ingieni ndani ya pepo hiyo kwa yale ambayo mliotanguliza katika matendo yaliyokuwa mazuri. Bila shaka kuingia kwa Ramadhani baraka zake zinaanza, kheri zake zinaanza, zinaendelea hadi mwisho wa nini? Wa mwezi wa Ramadhani. Wa ghulliqat abwabu nar, na milango ya moto inafungwa. Muislamu anaposikia kuwa Ramadhani inapoingia, milango misaba ya moto inafungwa. Maana yake nini? Maana yake na wewe ni kufunga sababu zote zitakazokupelekea kuingia ndani ya moto huyo. Una muomba Allah subhanahu wa ta'ala akukinge na kuweke mbali kabisa na moto huyo ambao uliokuwa mkali. Faman zuhziha anin nar, atakayeokolewa kutokana na moto, wa udkhila aljanna, kisha akaingizwa ndani ya pepo, faqad faza, huyu bila shaka atakuwa amefaulu na kufuzu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unamuona mwanamama alipojaliwa kufika ndani ya mwezi wa Ramadhani, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amkinge kutokana na nini? Na moto.
Na huku akifanya sababu na kuihimiza nafsi yake na juhudi zilizokuwa kubwa kabisa za kujiweka mbali na sababu zote zitakazomsogeza katika moto. Jambo la tatu, unapoingia mwezi wa Ramadhani, wasufidati shayatin wa maradatul jin, mashaitani wote wanafungwa minyororo na wale mababe wote. Haina maana kuwa aliyefungwa mambo yake yote yamesimama, hapana, maana yake siyo hiyo, bali anaweza kuwa amefungwa na huko nguvu zake zimedhoofika. Na katika hali kama hii, mwanamama anaposikia kuwa shaitani wanafungwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, ni jukumu lake kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, kuiziwia nafsi yake pale ambapo nafsi yake inapomsukuma katika makosa, na pia anamlilia Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumkinga na vitimbi vya nani? Vya shaitani, na huku akiwa mwingi wa kujihimiza katika yale ambayo ni ya kheri, akidumu katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, katika kusimama katika ibada. Na jambo lililokuwa lizuri kabisa la kuupokea mwezi wa Ramadhani ni kujipangia ratiba na orodha ya ibada. Muda fulani itakuwa ni muda wa kusali sala ya duha, muda wangu fulani, maana yake unapanga kadiri ratiba ya mwezi mzima, kisha baada ya mwezi huyo kuandama unaifanyia kazi ile ratiba na ile orodha ambayo ulioipanga kabla ya kuandama kwa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo Muislamu anaposikia kuwa milango ya moto inafungwa na milango ya pepo inafunguliwa, na hii ina maana kubwa kabisa inayopenya katika nafsi ya Muislamu katika kuupokea mwezi wa Ramadhani. Anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awe miongoni mwa wale ambao watakaoingia ndani ya pepo hiyo, na mwezi wake wa Ramadhani unakuwa baban lahu lidukhuli aljanna, unakuwa ni mlango wa yeye kuingia ndani ya pepo. Watughallaqu abwabu nnar, na inafungwa milango ya moto. Fayarju llaha an yakuna minan najina, anataraji kwa Allah na kumlilia Allah awe miongoni mwa wale ambao waliookoka kutokana na moto. Hakika mwezi wa Ramadhani ni fursa iliyokuwa kubwa kabisa la kufanyia kazi hilo, bali anaingia na huku akiwa na shauku kubwa kabisa, akiwa mwepesi katika kutekeleza yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyomwamrisha, na akijiweka mbali kabisa na yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyomkataza. Bali isionekani Ramadhani yetu ni Ramadhani iliyopita ama ya miaka iliyopita. Ramadhani yako iweze kuwa Ramadhani ya mfano. Mtu anafunga na huku anasengenya, mtu anafunga na huku anaendea mambo yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyakataza. Na ndio maana akazungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, mtukufu wa daraja, man lam yada' qawla zur, yule asiyeacha maneno ya uongo hali ya kuwa amefunga, wal amala bihi, na kutumia maneno ya uongo hali ya kuwa amefunga, waljahla, na maneno ya kijinga ya upuuzi ya mapenzi, mtu anamwandikia mwenzake katika mchana, hajui kuwa imekatazwa, kwa kuwa saumu imegawanyika aina mbili. Aina ya kwanza ni mtu kujiziwia kuanzia kuchomoza kwa alfajiri, anajiziwia na halali na haramu hadi kuzama kwa jua, kwa nia ya kujikurubisha karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ama aina ya pili ya saumu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaiamrisha katika umri wako mzima, nayo ni kujiziwia kutokana na nini? Na haramu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akizungumza akisema, falaysa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharabah, rawahu al-Bukhari. Mja ambaye anayefunga anasema uongo, anafunga anatumia uongo, anafunga anafanya mambo yote ya kipuuzi. Watu wanaona kama mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuleta mambo ya upuuzi, mambo ya makarata, mambo ya ludo. Unamkutana mwanamama inakani habari za kumsengenya mwenzake, Huyu mama kila siku anapika futari ya kunde na bijumba. Tangu Ramadhani imeanza, kila akileta futari inakuwa ni kunde na nini na bijumba. Unaharibu saumu yako mwanamama. Na ndio maana akazungumza sahaba huyu akasema, man lam as-saimu fil ibadati ma lam yaghtabu muslima, mwenye kufunga na kuwa ndani ya ibada anaandikiwa kama yuko ndani ya ibada ikiwa hakupata kumsengenya ndugu yake, hakupata kumsema mwenzake, bali walikuwa wazee wa zamani wenye busara na hekima wakichangia futari kwa pamoja. Labda mwenzake ameleta futari ya bijumba, unamuona mzee ameileta mwenzake akiwa yuko na huzuni, hajui kama futari yake watu wataipokea. Anasema la, angalia wengine, Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia kuleta futari zilizokuwa nzuri, lakini mimi naleta futari ya nini? Ya bijumba. Anaileta futari yake na huku akiwa yuko na nini? Akiwa yuko na aibu. Lakini unamkuta mzee mwenye busara anampongeza, anamwambia kwa kweli undesogeze futari karibu na mimi, siku nyingi kabisa sijapata kula bijumba na nini na kunde. Unaona mtu anafarijika, anafurahi. Lakini leo inakuwa matangazo, watu kupirikishana kwa futari, unaye ni kadha wa kadha. Bado Ramadhani haiwezi kuwa katika njia kama hiyo, bali ni mwezi wa kukunjuliana, mwezi wa kupeana. Ukiwa na kadogo changia pamoja na mwenzako, na huku unajilinda usiharibu nini saumu yako, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema falaisa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharabah, Mwenyezi Mungu ana haja ya mja kama huyo kuacha chakula chake na kinywaji chake, na huku yuko nafanya mambo nini? Mambo ya haramu. Ayatuha almu'mina, ndugu yangu katika imani, bila shaka kuingia kwa mwezi wa Ramadhani ni fursa iliyokuwa kubwa kabisa katika kila usiku wa mwezi wa Ramadhani. Katika mambo ambayo yanayotakiwa kuupokea mwezi wa Ramadhani, unaingia hali ya kuwa umesafisha dhambi zako, unaingia hali ya kuwa uko msafi kabisa, tamian fi najatihi minan nar, na huku ukiwa na hamu kabisa ya kuokolewa kutokana na moto. Walillahi utaqa'u minan nar, katika kila usiku wa mwezi wa Ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala anazigomboa nafsi nyingi kutokana na nini? Kutokana na moto. Kwa hiyo jitahidi kuweza kuwa mbali na hasira za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukijitahidi kadhalika kuwa mwingi wa matendo kuingiza katika pepo ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akiendelea anazungumza mtukufu wa daraja katika kila usiku, na maneno yake ni kweli, wama yantiqu anil hawa, wala hatamki kwa matamanivu, in huwa illa wahyun yuha, isipokuwa ni ufunuo na ufunuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika na nadi katika kila usiku wa mwezi wa Ramadhan, ya baghi alkhair, e mwenye kutafuta kheri, mwenye kuitaka kheri, huyu ni mwezi wa kheri. Milango yote ya pepo imefunguliwa, milango ya moto imefungwa, mashaitani wamefungwa. Allah subhanahu wa ta'ala anazigomboa nafsi nyingi kutokana na nini? Na moto. Allah, malaika huyu ananadi katika kila usiku akisema, aqbil, e mwenye kutaka kheri, sogea na pupia kheri. Wa fi riwayatin amsik, maana yake katika upokezi mwingine anaonyesha kuwa mja huyu anatakiwa kujisogeza karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika malaika ananadi na huyu wito isi kama unausikia wewe, kwa kuwa iulize nafsi yako inataka nini ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na ndio maana Jabir Allah amridhia anasema, utapokuwa umeswaumu macho yako yashinde ndani ya saumu, usimtizame mwenzako kwa jicho libaya, usiashindishi macho yako ndani ya TV. Walisanuka anil kadhibi wal haram, na kadhalika ulimi wako usaumu, usizungumzi maneno ya uongo, usizungumzi maneno ya haramu. Na kadhalika mikono yako isaumu, isishiki mambo ya haramu. Simu zetu hizi tunatumia, Katika kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana wanazuoni wakasema la yatimu saum, haiwezi katimia saumu ikawa yenye malipo mazuri yenye kupendeza kabisa na yenye kumfaa mja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa bisiyami aljawarih, mpaka mwili wako mzima, viungo vyako vyote vishinde ndani ya nini? Ndani ya saumu. Kuna watu wanafanya mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa upuuzi, wanaikalia kwenye filamu, wanageuza machakori manini. Haya yote hayatakiwi katika mwezi wa Ramadhani, bali ni mwezi wa kujikurubisha karibu na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo malaika akiita wito huyo, ewe mwenye kutafuta kheri, hakika huu ni mwezi wa kuisogelea kheri. Milango yote ya pepo imefunguliwa, milango ya moto imefungwa, mashaitani wamefungwa. Allah anaziacha nafsi nyingi huru kutokana na moto katika kila usiku wa mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Kisha malaika ananadi na anasema, wa ya baghi ya shar, ewe mwenye kuitaka shari, ewe mwenye kutafuta shari, aksir, punguza. Huyu sio mwezi wa shari, sio mwezi wa kuchambuana. Unamsikia mwanamama, nitakupiga kisha nifanye nini? Ninywe maji. Maana yake anashindwa kuiziwia nini? Nafsi yake, hali ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema katika maandalizi makubwa ya kupokea mwezi wa Ramadhani, moja ni kujifunza mambo ambayo yanayoambatana na swaumu, kujua mafunzo yote yanayoambatana na nini? Na swaumu, kwa kuwa usijikuti umekosea kuyajua, kadhalika yale yote yanayoharibu nini? Swaumu. Unatana Muislamu ana swaumu na huku anaendea mambo yote yaliyofanya nini? Yaliyokatazwa. Kwa hiyo malaika akiita na kunadi anasema, ewe mwenye kutafuta shari, ewe mwenye kutaka shari, punguza, amsik, jiziwie na shari, iziwie nafsi yako na maovu, nafsi yako na mabaya. Unayambia nafsi yako na kuitibu na kuipa mawaidha, ewe nafsi yangu, ikiwa haukutengemaa na kuongoka ndani ya mwezi huyu wenye imani, mwezi wenye kheri na baraka, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafunga viumbe wachafu mashaitani, mwezi ambao Allah ameifunga milango ya moto, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameifungua milango ya pepo yote ameiacha wazi, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala anaziokoa nafsi nyingi kutokana na nini? Na moto. Ewe nafsi yangu, elekea. Kama ulikuwa mvivu wa ibada, unajitahidi hasa katika maandalizi makubwa, mwanamama kujitahidi kuchunga sala zake tano. Wakina mama wengi ni mtihani, unamkuta anakaa anazunguruka kwenye masoko, anakuja kusali ya dhuhuri wakati wa nini? Wa alasiri. Jitahidi kusali kila sala kwa muda wake, kwa kuwa Allah tabarak wa taala aliposema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika sala kwa waumini wanaisali kwa muda wake. Na pia akasema mtukufu wa daraja, salli salata fi waqtiha, sali sala kwa wakati wake. Na pia akazungumza Ibn Mas'ud, Allah amuwie radhi, akisema inna lisalati waqtan ka waqti alhajji, hakika sala ina muda maalum kama gisi hija ina muda wake maalum. Kwa hiyo unaitibu nafsi yako, ikiwa nafsi yako haikutengemaa ndani ya mwezi wa Ramadhani, lini itaongoka? Lini itakuwa vizuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Na jambo lililokuwa lizuri kabisa ni kudumu kwa nafsi yako ukiimiza kunako yaliyokuwa mazuri na kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake nafsi yako ikiingia hali ya kuwa iko safi, na huku unajitahidi kula bila kufanya nini? Israfu, kwa kuwa Allah amesema wakulu washrabu wala tusrifu, na kuleni na kunyweni wala msifanyi israfu, na huku ukijitahidi kuhifadhi nini? Saumu yako. Na ndio maana akazungumza Jabir akasema, wala taj'al yauma saumika wa yauma fitrika sawaa, usifanye siku ambayo umefunga na siku ambayo haukufunga kuwa sawasawa. Maana yake ibada zako zinakuwa ni zile zile za wasiwasi.
Ibada yako zinakuwa ni za wasiwasi, sala zako zinakuwa ni mtihani. Bali jitahidi katika mwezi huyo kupanga orodha kabisa na kuwa na ratiba ambayo utaiendea katika mwezi huyo wa Ramadhan, na huku ukijitahidi kujiepusha na mambo yote ya upuuzi, mambo yote yaliyokatazwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhanu shahru taqwa, kwa kuwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kutafuta uchamungu, mwezi wa kuupata uchamungu. Na ndio maana akazungumza Allah tabarak wa taala akasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi ambao mlioamini mmefaradhishiwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Akazungumza Sheikh bin Baz rahimahullah akasema, wasiyamu shu'batun adhimatun min shu'abi taqwa, na saumu ni kipengele kikubwa katika vipengele vya kutafuta uchamungu. Na walikuwa masahaba, Allah awaridhie. Anatusimulia Imam Ahmad akisema, kanu idha samu, walikuwa masahaba wanapokuwa wamefunga, qaadu fil masajid, unawakuta ni wengi wa kuikaa msikitini. Mwanamama jitahidi katika mwezi wa Ramadhani kuvitafuta vikao vya kheri, kusoma Qur'ani kwa wingi, kwa kuwa ni mwezi ambao Qur'ani imeteremka ndani yake. Shahru Ramadhani alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha Qur'ani ndani yake. Walikuwa masahaba wanapokuwa na saumu wakiwa wengi wa kuikaa misikitini. Kwa nini? Wanakumbushana yaliyokuwa ya kheri, wanasoma Qur'ani kwa wingi, na wanasema sababu zinazowapelekea kuikaa msikitini, nahfadhu saumana, tunazihifadhi saumu zetu, tunazichunga saumu zetu, wala nakhtabu ahada, wala tumsengenyi yoyote na kumteta yoyote. Kwa hiyo walikuwa masahaba wakichunga nini? Saumu zao. Na jambo lililokuwa likubwa kabisa ambalo natakiwa kujihimiza nalo, ambalo ni muhimu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa, ayu saimina a'dhamu ajran, ni yupi ambaye, ni wapi ambao waliofunga wakiwa na malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ni nani aliyefunga akiwa na malipo makubwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala? Aktharuhum lillahi tabaraka wa ta'ala dhikra, ni wale wengi wao wenye kumsifu na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtaja mara kwa mara. Kwa hiyo jitahidi kuweza kuwa mwingi wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa unapika iftari unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Adh-dhikru hayatul qulub, kumtaja Allah ndiyo uhai wa nyoyo. Adh-dhikru kalmai wal hawa, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala umuhimu wake ni sawa na pumzi, ni sawa na pumzi. Nani asiyejua umuhimu wa pumzi? Asasa mtu ambaye anayelazwa akiongezewa, ametiliwa mipira kumuongezea hewa, nani asiyejua umuhimu wa pumzi? Kwa hiyo kila mmoja anajua umuhimu wa nini? Wa pumzi. Muislamu ajitahidi kuweza kujikurubisha karibu na Allah subhanahu wa ta'ala kiasi ambacho atakachowezeshwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljanna faqad faz, atakayeokolewa kutokana na moto na akaingizwa ndani ya pepo, bila shaka atakuwa amefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wanajua mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kula sana na kutumia vyakula vilivyokuwa vizuri. Sio vibaya Muislamu kula, lakini ndio yasiwi malengo ya kupokea mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Watu wanabadilisha vyakula tofauti, hakuna ubaya. Wakulu washrabu wala tusrifu, kuleni na kunyweni, lakini msifanye nini? Israfu. Isi ndio malengo hayo, bali malengo iwe kuupokea mwezi wako wa Ramadhani na huku moyo wako umeutakasa, moyo wako umeusafisha. Mwezi wa Ramadhani Unajitahidi kuupokea kwa kuwa ni mgeni mtakatifu, mgeni ambaye muliu bifa afya zilizokuwa nzuri na kadhalika. Allah atupe nguvu za kufanya ibada. Allah tupe nyoyo za kupenda ibada. Allah, na wale ambao kati yetu wana maradhi, Allah waondolee maradhi, na wale ambao wana matatizo waondolee matatizo. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Amnu TV.